Lakini nataka kuambia kwa dhati kabisa mbele ya moyo wangu, serikali yangu haichukii wafanyabiashara, inawapenda wafanyabiashara na inapenda kushirikiana na wafanyabiashara. Lakini katika biashara, taifa lolote likiwa linaenda vizuri lazima lipigwe vita. Leo nilikuwa nasoma gazeti mahali fulani la jirani zetu, linaelezea Dangote amefunga kazi huko, ameacha kuwekeza katika kiwanda cha simenti. Ni mambo ya ovyo tu, lakini ukweli si hivyo. Mashine yake ya kutengeneza klinka imeharibika, na alikuwa na problem na management yake, ameanza kufanya reforms na kuwabadilisha wengine, kwa sababu palikuwepo na ma-intermediate ambao wanataka wamuuzie gesi kwa bei ya juu ili gharama ya cement ipande juu. Nikamwambia gesi watakuconnect moja kwa moja, kama ni kuchimba coal, chukua mlima huu wewe anza kuchimba mwenyewe, nenda ukatengeneze kama fuel. Kwa hiyo katika biashara yoyote kuna vita ndani ya hata ya familia, panaweza pakawa na vita ndani ya ukoo, panaweza pakawa na vita hata kati ya taifa na taifa, na panaweza pakawa na vita hata kati ya continent na continent inayohusiana na biashara. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wengine wanaotoka nje, Tanzania is the best place for investment. Fike mahali ninyi wafanyabiashara, na ndiyo playing ground ambayo ni muhimu kwenye development ya gurudumu la nchi hii, muamue. Na wale serikalini watakao kuwa wanawakwamisha, mimi si ndio mwenyekiti wenu, njoo ninong'oneze kwamba huyu ni tatizo, ili kusudi nimwambie wewe hapa umeshindwa, nenda na wewe ukajaribu biashara uliyokuwa unaikwamisha. Kwa mwendo huo inawezekana tunaweza tukafika. Tumechelewa ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli. Tunaletewa manguo mengine kutoka nje na nje, akilivaa mwanafunzi baada ya mwezi mmoja linakuwa kama amevaa chandarua. Kuna viatu vya magamba ya miti vinaletwa huku, sura yake ni nzuri kweli, ukikivaa hata ukikanyaga kwenye maji tukimeshatoboka, kidole kinatangulia side nyingine. Lakini tunashangilia wakati ya kuvipenda vitu vyetu. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania tuthamini vitu vyetu. Tukibadilika tutafanikiwa.